Ninashukuru sana kwa kuitikia wito wetu ili tupate kuzungumza mambo mawili matatu yanayoendelea katika jamii siku hizi za karibuni, hasa kuanzia tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu, siku ya Jumamosi. Kabla sijaongea mengi, ni jaribu kufafanua linaloendelea kwenye mitandao kwa sasa hivi lililotokea jana. Kuna barua imewekwa kwenye mtandao inayodaiwa kusainiwa na katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wa kata ya Makiidi nyumbani kwangu, ikinihusisha mimi na wanachama wa Chadema. Ndugu zangu waandishi na Watanzania, ningependa kuwathibitishia kwamba niliondoka Chadema mwezi Juni, mwezi wa 6 mwaka 2020, na tangu nilipoondoka sijawahi kurejea kwa kuandika barua au kwa namna nyingine yoyote. Kwa sababu hiyo, mimi ni mwanachama wa NCCR Mageuzi, na barua inayoendelea hivi sasa mitandaoni ni barua ambayo imewekwa na mtu au watu ambao wana nia ovu. Ninasema hivyo kwa sababu kama ingekuwepo barua ya mimi kuomba kurejea Chadema, basi isingewekwa barua ya Chadema kunitaka kutoa maelezo, isipokuwa ingewekwa ile barua yangu ya maombi. Hilo la kwanza. Na kwa sababu hiyo ninawataka wale walioweka hiyo barua waweke barua yangu ya maombi ambayo nimesaini mimi mwenyewe iliyokwenda kwao kwa ajili ya mimi kuomba wanachama wa Chadema. Lakini ndugu waandishi, mnafahamu kwamba ukiomba kuwa mwanachama kuna wajibu ambao lazima utautekeleza. Kwenye hiyo barua inaelezwa kwamba nilipewa kadi. Bila shaka hiyo kadi imelipiwa, na wataka watoe risiti iliyofanya malipo ya hiyo kadi, na nawataka waweke hadharani hiyo kadi ikiwa na signature yangu, kwa sababu isije ikawa sisi wanasiasa tunatumia akili za Watanzania tunaotaka watupe ridhaa tuwaongoze kwa namna tunavyotaka, kuwayumbisha tunavyotaka. Sasa waweke barua yangu ile niliyoandika mimi ya kuomba huo wanachama, waweke risiti ya malipo ya hiyo kadi, waweke hiyo kadi ili signature yangu ithibitike. Na ninachokisema ni kwamba yote haya hayataishia hapa. Tutawaomba wataalamu wa identification katika jeshi la polisi ili waweze kuidentify yote hayo ili ukweli uweze kuonekana. Na zaidi ya hayo, ndugu waandishi, na kwa faida tu ya Watanzania, ni kwamba kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa na kanuni zake, kifungu namba A mabano 2 mabano C na kifungu namba 8A mabano 2 mabano C na kifungu namba 8C mabano 1 mabano C kinakitaka kila chama cha siasa kupeleka katika ofisi ya msajili wa vyama vya siasa orodha ya majina ya wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa baraza kuu na wajumbe wa mkutano mkuu. Sasa ni vyema kwa aliye na mashaka na wanachama wangu akafanye search kama inavyofanywa search ya hati za umiliki wa viwanja au search nyingine polisi, ili kuthibitisha kwamba kwa mujibu wa sheria katibu mkuu wa NCCR Mageuzi alimpelekea msajili jina langu lipo au halipo, au katibu mkuu wa Chadema alipeleka jina langu lipo au halipo. Ni muhimu sana kujiridhisha hivyo badala ya kukimbia kufanya character assassination mitaani. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu waandishi wa habari, tangu mkutano wa halmashauri kuu ya NCCR Mageuzi ulipofanyika, yako maneno kwamba kuna mapinduzi yamefanyika NCCR Mageuzi. Sasa hili nalo ningependa kulifafanua ili lieleweke vizuri. Unaposema mapinduzi, sijui unatengeneza dhana ya namna gani. Ninachosema ni kwamba kulikuwa na kikao halali cha halmashauri kuu ya NCCR Mageuzi kilichotimiza akidi. Na hapa nifafanue. Halmashauri kuu ya NCCR Mageuzi inapaswa kuwa na wajumbe 82. Wajumbe waliohudhuria ni 52. Na ili kikao kiwe halali, ili akidi itimie, wanatakiwa nusu ya wajumbe wote. Nusu ya wajumbe ni 41. Waliohudhuria kikao ni 52. Na ndugu waandishi wa habari, tulipomuona mwenyekiti wa chama ndugu James Francis Mbatia na makamo wake hawapo kwenye mkutano, tulichukua tahadhari zote, kwa sababu tulijua kwamba lazima kuna mambo yatajitokeza ambayo yatasababisha mivutano. Wale wajumbe wote walijitambulisha, na baadhi ya waandishi mlikuwepo, majina yao, walikotoka, wakapigwa picha na kurekodiwa. Na hiyo ni baada ya wajumbe wote kujiorodhesha kama ilivyo kawaida na kuweka sahihi zao. Kwa hiyo hakuna swala la wajumbe feki, sababu wale wajumbe wamerekodiwa wakijitambulisha majina yao na sauti zao, na wameandika majina yao na nafasi zao kwenye kumbukumbu maalum ya kabla ya mkutano. Kwa hiyo maneno kwamba Selasini amempindua Mbatia ni maneno ya uongo, ni maneno ya uchochezi, ni maneno ya kejeli, ni maneno ambayo baadhi ya watu wamekwisha jenga dhana katika vichwa vyao kwamba wenye viti wa vyama ni wakubwa kuliko katiba za vyama vyao, na kwamba katiba za vyama zinaweza zikakanyagwa kwa namna yoyote na wenye viti kwa sababu hawawezi kujadiliwa. Sasa bahati mbaya sana, ule mkutano, kwa kuwa makamu mwenyekiti wa Zanzibar alikuwepo, kikao kiliamua mkutano uendeshwe kama kawaida na makamu mwenyekiti au mwenyekiti wa kikao. Kwa hiyo kikao kiliendeshwa na kufikiwa maamuzi. Mimi niliteuliwa tu na mkutano kusoma maamuzi ya mkutano, maazimio ya mkutano na kuyafafanua. Kwa hivyo anapotokea mtu na kusema kwamba Selasini amepindua, yeye ana lengo lake jingine. Lakini kikao kilifanyika, maamuzi yalitolewa na hakukuwa na mapinduzi. Na hili niliseme vizuri zaidi kwamba NCCR Mageuzi, halmashauri kuu ya NCCR Mageuzi, ninarudia, halmashauri kuu ya NCCR Mageuzi na ya chama chochote cha siasa, kwa wanasiasa wanajua, haina mamlaka ya kikatiba ya kumfukuza mwenyekiti wa chama.
Mamlaka yaliyo katika halmashauri kuu ni kumsimamisha. Ni kama mfanyakazi anapokosea anasimamishwa pending uchunguzi. Kwa halmashauri kuu ya taifa ya NCCR Mageuzi imemsimamisha mwenyekiti James Francis Mbatia na mamlaka yake yakawekwa chini ya makamu mwenyekiti Zanzibar na sio kwa Selasini, ili mkutano mkuu wa NCCR Mageuzi utakaokaa wakati wote kabla ya mwisho wa mwaka huu kwa agizo la halmashauri kuu uweze kupelekewa tuhuma zake na yeye aweze kupata nafasi ya kujitetea. Kwa hiyo mimi ninachokiona, kupiga kelele huku mtaani, kukataa maazimio ya halmashauri kuu halali ya taifa hakusaidii zaidi ya kujipanga ili mkutano mkuu ukiitishwa aweze kusimama ajibu tuhuma zinazomkabili. Na kwa jinsi ninavyoona hivi vikao vina watu wenye akili tu, vinaweza vikasema tumeelewa, kwa hiyo mwenyekiti endelea na kazi zako. Na sidhani kama kwa mwenyekiti aliyeongoza chama miaka 23 anayo sababu ya kuogopa mkutano mkuu. Anayo sababu ya kufanya vikao nje ya utaratibu, nje ya katiba, kwa sababu ya kujenga hofu ili watu wamuunge mkono na kuukwepa mkutano mkuu. Mimi namshauri awe mtulivu, chama kinafanya kazi zake, mkutano mkuu itishwe, tuhuma ziwekwe, zijadiliwe, na kwa sasa ana uwezo wa kujenga mkakati wa kuweza kuzijibu hizo tuhuma zake. Baada ya uamuzi wa jana tulikwenda ofisini, katibu mkuu alikwenda ofisini akakuta ofisi imefungwa, na tukakubaliana kwa sababu waliofunga ile ofisi ni wanachama wetu na NCCR Mageuzi haina mgogoro na mwanachama yoyote. Tukakubaliana kwamba leo katibu mkuu kuanzia jana awasiliane na waliofunga ofisi ili ofisi ipate kufunguliwa, na nadhani mimi niko hapa, inawezekana kama imefunguliwa katibu mkuu atakuwa ofisini, na kama haitafunguliwa basi tutafikiria namna ya kuifungua, lakini hatukuweza kuingia kwa sababu ofisi ilifungwa na sisi hatuwezi kuivunja ofisi. Ofisi ni yetu. Sasa kwa nini uvunje ofisi yako uanze kuvunja kuweka makufuli mengine? Ni kufanya mawasiliano, aliyeifunga aje afungue. Kama atakataa kuja kuifungua, basi kuna taratibu ambazo zinaweza zikatumika ikafunguliwa na ikakaguliwa kama kila kitu kilichokuwemo kiko sawa sawa.